Ukiona umepewa cheo umewazidi. Nimeshinda udiwani kwa sababu ya kupendwa, nimepewa umea na madiwani na chama changu na kamati kuu nikapewa, nikachaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa mamea, mwenyekiti wa madiwani nchi nzima. Hizo zote ni Lema anatoa. Mwambie kama anatoa vyeo kwa zawadi, ampe anayemtaka sasa awe meya. Sisi sasa tutakuja, tutachukua tena hiyo kiti cha umea, tutachukua halmashauri kupitia CCM na ubunge kupitia CCM, tena bila nguvu yoyote, bila hata jasho, kwa sababu vifaa vyote tuliomsaidia Lema wote tuko CCM. Madiwani 13 sasa tuko CCM, waliohama na mimi 11, waliotangulia walikuwa 9. Leo halmashauri imebaki kata 8 tu, imebaki CCM nani Chadema. Hapa tunavyoongea kati ya kata 25 Chadema mbaki na kata 8. Ukijumlisha na viti maalum yote na nini, leo tungerudia uchaguzi kama mimi ningerudi kwenye udiwani, leo ungekuta meya ni CCM. Kwa kama yeye anafikiri ni zawadi anatoa umea, nimwambie ampe mtu anayemtaka, hata mke wake ampe kama ni inawezekana kutoa zawadi, lakini kiongozi yoyote anashinda kwa haiba, kwa nguvu, kwa uwezo. Na mimi ni mwanasiasa, hahitaji kubebwa na polisi kama chama kilichoko madarakani na kama chama ambacho kimetimiza ahadi zake kwa zaidi ya 90%. Mifano iko wazi. Wote tulikuwa hapa Arusha 2015. Katika kila sekta kuna mabadiliko chanya na ni ahadi za ilani ya CCM. Kuna sababu gani polisi kuibeba CCM? Na ubabe wa polisi, mimi nimekuwa meya na nimekuwa mwanasiasa na nimekuwa kiongozi. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimefanya harakati za siasa hapa, lakini sijawahi kupata kesi ya jinai. Kwa matatizo mengine wapinzani tunajisababishia. Mtu unapewa agenda ya kuzungumza, unaenda kwenye mkutano wa hadhara, badala ya kuzungumza, wewe kazi yako kutukana polisi, kutukana DC, kumtukana rais. Hapo dola haiwezi kukuacha. Lakini mimi kama mimi naenda kwenye jukwaa naelezea nini chama changu kitafanya, nini nikiwa kiongozi kitafanya, polisi haiwezi kuingilia. Na sasa hivi rais ameruhusu, serikali imeruhusu wabunge walio kwenye maeneo yao, madiwani walio kwenye maeneo yao wafanye mikutano ya hadhara. Hawafanyi. Mmemsikia wapi mbunge wa Arusha anaitisha mkutano au diwani wa Chadema nani amemzuia? Hata mimi nilikuwa meya, silikuwa sifanyi. Kwa kama wewe hufanyi basi hiyo ni shida yako, lakini CCM kubebwa na polisi sasa hivi hamna sababu. Wametekeleza ilani yao kwa 90%. Swali la pili nilisema kazi yangu nikae kimya. Kwa nini naongelea? Nani alisema wewe? Kwa nini mimi naongelea mambo ya miradi? Kwa nini nikae kimya? Mimi ni raia wa Tanzania, afu mimi nikiwa kiongozi hivi sasa tangu nimeondoka, budget iliyobaki ni budget ya 2021 ndio niliyoacha. Kwa hiyo nimesimamia budget ya halmashauri ya 2015 16, 16 17, 17 18, 19 20. Nimeacha budget moja ambayo ni 2021. Hiyo budget ya 2020-2021 inatekelezwa kuanzia Julai, wakati tuko kwenye kampeni. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kuzungumzia miradi niliyoiacha, miradi tuliyoitekeleza. Na kwa sasa niko CCM, huku nilivyokuwa Chadema naambia nisizungumzie usisifu. Sasa mimi ni kada wa CCM. Ninaeleza ukweli, nitaelezea yale tuliyofanya. Na hii dhana kwamba halmashauri ikiwa Chadema kila kitu ni Chadema sio kweli. Sisi tulikuwa tunakusanya bilioni 17 kwa mwaka. Bajeti ya halmashauri ili uendeshe ni bilioni 109. Sasa toa 109, toa 17 ya jiji. Je, ningeweza kuendesha jiji na kujenga hizi lami zote kama ningekuwa sio nawekewa ruzuku na serikali? Kwa hiyo tunaposema serikali ya Magufuli imefanya kazi, ni kweli. Hata kama halmashauri ilikuwa chini ya Chadema, tunakusanya bilioni 17 kwa mwaka. Bilioni 17 utoe 40% ya matumizi ya kawaida kwa watumishi wako wa jiji na posho za madiwani. 60% upeleke kwenye maendeleo ambayo ni bilioni 8. Bilioni 8 unaweza ukatengeneza vituo vya afya. Bilioni 8 unaweza ukatengeneza lami. Bilioni 8 unaweza kuweka taa za barabarani. Unaweza kujenga shule hizi za gorofa tunazojenga. Unaweza jenga hospitali ya wilaya ya gorofa 2. Kwa hiyo saa nyingine viongozi tu wa kweli. Tunaposema CCM imefanya, imefanya. Wewe unakusanya hela sokoni bilioni 17 huku bajeti ya uendeshaji wa halmashauri ni bilioni 109. Na mwaka huu tutakusanya bilioni 22 kwa mwaka mapato ya ndani.
Utoe 60% iende kwenye miradi ya maendeleo, 40% kazi ya kawaida ya posho na nini. Hela zingine serikali inaleta. Haya, bilioni 520 iliyoleta maji jiji la Arusha ni mapato ya halmashauri ya jiji. Hizi elimu bure inaletwa ni mapato ya halmashauri ya jiji. Mishahara bilioni 30 kwa mwaka ni mapato ya halmashauri. Kwa hiyo siwezi kunyamaza, lazima tueleze ukweli na Chadema wakubali hii biashara kusema oh tusiseme kwa sababu watapendwa. Bashiru ameshasema tumeomba dola, tumepewa dola. We take advantage of our power kubaki madarakani kwa sababu ya kazi hii tuliyofanya. Na mimi kama kada taelezea kazi zote. Kwa hiyo sitakaa kimya bwana Godi. Labda unataka cheo. Jamani, mimi nilikuwa meya. Tena ya cheo cha kuchaguliwa. Nimekuwa diwani, nimekuwa katibu wa Chadema mkoa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa diwani, meya wa mwenyekiti wa madiwani wote nchi nzima, nimekuwa mwenyekiti wa meya wote wa Ukawa. Nimeacha cheo. Sasa kama acha cheo, unataka cheo ya nini? Mimi nataka nitumikie chama changu na nifanye kampeni ya mwaka huu 2020 ya chama changu kirudi madarakani, kirudi kwenye dola. Hasa tukifanikiwa tukapata dola tena mwaka huu tukashika, ikifanikiwa mimi nikawepo kwenye serikali. Sio kwamba nimehama kwa sababu ya cheo. Kazi kwanza, na asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo niko CCM nafanya kazi, mambo ya cheo wala siyawazi sasa hivi. Nimeenda kufanya nini Lumumba Ikulu? Jamani, waandishi wa Arusha, mimi ni meya, hivi vyeo vyote nilivyovitaja ni kweli nimepokelewa kwenye tawi langu la Sokoni kwa heshima. Nililetwa hapa na Polepole Mbauda, nikatambulishwa, nikapewa kadi. Lakini hatua za kukamilika kuwa mwanachama ni ngazi ndefu. Sasa inategemea status ya mtu. Kwa kiwango nilichofikia mimi, baada ya hatua zote ni lazima nifike mbele ya kamati kuu kutambulishwa kwamba nimehama rasmi. Na kwa sababu jiji hili nilikuwa naongoza, mimi ni meya bora wa Tanzania, nina tuzo nimeiacha jiji, Adrian Shahidi. Mimi ni meya bora. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, mimi kuhamia CCM ni pigo Chadema, ni furaha CCM. Kwa hiyo lazima ni mazingira yangu ya kupokelewa, wameona kwamba kwa hadhi yangu labda nitambulishwe kwenye kamati kuu, na sio leo tu, nitaendelea kwenda kwa sababu Lumumba ni makao makuu madogo ya chama, ni ofisi kuu, ofisi ndogo kuu ya chama, makao makuu ya chama yako Dodoma. Kwa sababu mimi kwenda Dodoma kwenye ofisi ya CCM au Lumumba ofisi ya CCM au ofisi yoyote ya serikali, kwangu kwa sasa ni fursa. Hizo fursa kwanza nilizikosa kule Chadema. Sijawahi kuingia Ikulu tangu nizaliwe. Sasa kama leo naingia Ikulu, nakaa na rais hivi, nakaa na Dr. Shein hivi, nakaa na waziri mkuu hivi, hizo fursa unaziachaje? Hata kama ni wewe mwandishi. Kama Ngilisho angeota, unasema mimi huyu angedondoka. Kwa hiyo jamani, ni heshima nimepewa, na mimi nimeshukuru chama changu kwa nipa heshima hiyo ya kwenda makao makuu ya chama na kutambulishwa. Sasa ambayo huwa najirudi. Kuna saa unapanda jukwani, kuna jambo linakukasirisha. Kweli unaweza ukaongea ukaiuzi serikali. Sasa serikali hiyo ikikuita polisi ukaeleza, ukaomba radhi kisiasa, kesi imeisha. Kinachotakiwa kwenye siasa usiwe tu kila siku kutukana, kila siku kutukana. Au unatoa taarifa za uongo, unasema watu 40 wamechinjwa mahali fulani, watu 15. Sasa ukishtakiwa unasema unaonewa. Kuna maonevu wa aina mbili. Huwa mara nyingine haionewi chama. Unakamatwa wewe kwa makosa yako uliyoyafanya mwenyewe, kwa matendo yako, kwa mdomo wako. Alafu kwa vile wewe ni kiongozi wa chama unasema ni chama kinaonewa. Huo chama haionewi. Ni makosa yako ndio yanakufanya uende polisi. Kwa hiyo ukisikia mimi nimekamatwa sasa hivi na makosa yangu binafsi, sio sema eti CCM inaonewa kwa sababu mimi ni CCM. Na wapinzani tujirekebishe, makosa yako binafsi usiyapeleke. Kwa mfano mtu anaenda Singida anasema kuna watu 14 wamechinjwa. Ukikamatwa utasema Chadema inaonewa. Utasema Chadema inaonewa. Una tweet kitu cha uongo. Ukikamatwa utasema Chadema inaonewa. Chadema ilikutuma kwenye Twitter, ilikutuma Singida ukatoe orodha ya watu waliochinjwa. Sasa lazima nyie waandishi mchambue kuna uonevu wa chama au ni mtu anafanya makosa yake anaadhibiwa kwa makosa yake. Mimi nilikuwa napelekwa kwa makosa ya chama, na nikifika kama kiongozi wa chama naomba radhi, naomba polisi amani. Jana tulizidisha muda, jana tuliandamana kutoka Mbauda, Wamenikamata, ninaomba radhi, yameisha. Naambia sirudii. Hiyo ni makosa ya kisiasa. Hii mimi sijawahi kupata jinai. Kwa hiyo bana, sitegemei kukamatwa tena kwa sababu niko chama tawala. Chama dola. Na tuta take advantage ya dola tulilonalo kubaki madarakani.